Okay, mambo vipi? Naamini uko poa kina mwanoma. Karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ili uwe kwanza kupata zile taarifa zetu, bonyeza alama ya subscribe. Hili ni sakata lake Rayvany aka Chui kutoka pale WCB. Amehusishwa basi kumtumia kingono mtoto wa Kajala Frida ambaye anaitwa Paula Kajala. Huyu ni mtoto wa Kajala ambaye ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha nne anaelekea kidato cha tano. Ya tuliona kuwa Rayvany aka Chui siku moja iliyopita, siku ya Valentine Day, waliweza basi kukutwa kwenye gari, waliweza kufumaniwa au kuonekana kwenye gari wakiwa wanapigana madenda mate, na hii ikaleta basi taharuki na kuwa basi vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii hasa kule Instagram. Ukienda kila sehemu basi utakuta Rayvany na Paula Kajala. Kama tunavyojua kuna kesi tatu. Kuna kesi ya Rayvany na Paula Kajala pamoja na mama yake, na kuna kesi ya Hamisa Mobetto na Kajala Frida ambaye basi hiyo kesi ni Kajala kumshutumu Hamisa Mobetto kuwa yeye ndo aliyesababisha au ndio chanzo cha kumkutanisha mtoto wake na Rayvany na kufanyiwa kumnywesha pombe, hatimaye basi kumfanyia matendo machafu ya kingono. Hivyo basi Hamisa Mobetto aliweza basi kusema, aliweza basi kujibu ujumbe na kusema kuwa yeye hajafanya kitu kama hicho, bali basi wamemrubuni na kumsingizia yeye ni msichana ambaye anatunza brand yake akiwa kama mfanyabiashara mkubwa tu, mfanyabiashara basi anayetunza CV yake. Kwa hiyo basi anaomba wasije wakamchafulia CV yake, inavyosemekana kuwa yeye Hamisa Mobetto anavyodai kuwa eti alimchukua mtoto wa Kajala, lakini sio kama alimchukua mtoto wa Kajala ili ampeleke kwa Rayvany, bali alimchukua waende kutoka lunch, lakini alimrudisha mtoto gym, alimrudisha pale gym, na anavyodai kuwa wigi ambalo alikuwa kalivaa ilikuwa sio wigi ambalo alikuwa na Rayvany. Rayvany aka Chui bana, siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, basi wameonekana kuwa basi wakienda kituo cha polisi yeye na kundi lake, Babu Tale na Salama SK pamoja basi na Kajala Frida na mtuhumiwa mwenyewe, na huyo basi mhusika mkuu kabisa ambaye ni Paula Kajala, mtoto wa Kajala. Kama tunavyojua bwana, Rayvany aka Chui, baada basi ya kuweza kuvujisha video hiyo kwenye mitandao ya kijamii, yapo baadhi ya mambo yaliweza kutokea au wasanii mbalimbali waliweza kujibu, kama Harmonize TZ aliweza kujibu, kumjibu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwambia ukweli na kumchana makavu waziwazi, kumwambia kuwa amekosea sana kama msanii mwenzake, kama ndugu yake kwenye ukoo wa Nyange kutoka pale WCB. Hii basi tunaona kuwa Rayvany aka Chui basi anaweza basi akapelekwa mahakamani au kituo cha polisi ili basi aende akahukumiwe, akapewa adhabu yake, kwa sababu kama tunavyojua hapa Tanzania ni kinyume cha sheria kutembea na mwanafunzi mtoto mdogo, yani Na tumeona kuwa Kajala Frida ambaye ni mama yake Paula Kajala aliweza kulalamika kwelikweli na kuhuzunika mara baada basi ya Rayvany Chui kumfanyia mtoto wake vitendo vya unyama ya kingono huku Harmonize TZ naye akimsapoti mke wake, na inavyosemekana kuwa Harmonize TZ siku hii ya leo alienda mahakamani kituo cha polisi kushitaki haya mashtaka. Na siku ya leo bwana Kajala Frida, Paula Kajala, Harmonize TZ pamoja na Harmonize TZ wameambatana basi wote kwa pamoja kituo cha polisi kule Oysterbay, na hatujui basi ni nini ambacho kinaendelea huko, lakini soon tutajua tu ni nini ambacho kinaendelea mpaka right now. Na fuatilia basi channel yangu utapata mengi zaidi na utajua yale yote ambayo basi yametokea kwa siku ya jana usiku wa kuamkia leo. Mambo yalikuwa ni noma sana na kutokana basi na hili swala, kuwa kubwa kinamna hii, wanasheria wa Hamisa Mobetto bwana waliweza basi kuingilia kati, mara baada ya Kajala Frida basi kumshutumu Hamisa Mobetto vibaya na kusema kuwa yeye ndio chanzo cha mtoto wake kurubuniwa au kufanyiwa matendo machafu ya kingono na Rayvanny TV. Basi wanasheria hao wanasema bwana kwa kumchafulia mteja wetu CV yake, na yeye ni mfanyabiashara mkubwa na ana CV kubwa sana, ametengeneza brand yake kwa muda mrefu, lakini right now unakuja kumharibia jina. Okay. Basi wanaomba kuwa Kajala Frida aweze kufuta zile posti zote ambazo alikuwa ameziposti kuhusiana na hili sakata. Okay, endelea kufuatilia channel yangu ili upate mengi zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Mimi sina ziada, bye bye.